Rangi ya mkasi kesho kutwa hapo. Na nilikuwa nasubiria Diamond aachie wimbo wake ambaye amemshirikisha Marekani Derulo, na imeachiwa sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, ndo wimbo pekee ambao msanii wa Tanzania.
Derulo.
Yes bana, kazi yetu kubwa ndio hiyo, kuhakikisha kwamba zile zote ambazo zina kiki, zile zote ambazo zina trend, zile zote ambazo zinaendelea kwenye ulimwengu wa kiburudani tunakusogezea hapa tena kwa wakati ambao ni sahihi, lakini pia tunakusogezea pia zile ambazo ni za uhakika zaidi. Hiyo hapo ni kwa siku ya jana baada ya Marioo kuweza kuachilia video ya nyimbo yake ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Hakuna Matata. Marioo aliachilia bana nyimbo hiyo ambayo ilivyokuwa tu na masaa kadhaa, hapo nazungumzia masaa 12 kama unavyoona hapo, ilikuwa na zaidi ya watu 180,000. Hiyo ni ilivyokuwa na masaa 12, ilikuwa na watu zaidi ya 180,000. Lakini nikwambie tu kweli ni kwamba weekend hii au wiki hii imekuwa ni kama tumeshuhudia matukio mengi sana ya kiburudani. Utakumbuka na utafahamu kwamba kwa msanii Nasibu Abdul, namzungumzia Diamond bana, ameachilia remix ya nyimbo yake ya Komasava ambayo mpaka kwa time hii tunapozungumza ina masaa 7, ikiwa namba 1 on trend. Kumbuka yeye tunapomzungumzia Marioo, yeye ngoma yake ilikuwa on trend namba 1 ikiwa na watazamaji kwamba kwetu Tanzania ikiwa na watazamaji 180,000, zaidi ya 180,000, lakini hapo ilikuwa na masaa 12, lakini ya kwake Diamond bana ameachilia rasmi remix ya kwake yeye mwenyewe, lakini na Harrison ambayo aliweza kufanya naye ngoma ya original ya kwanza, lakini na Jason Derulo wameamua bana kuachilia nyimbo yao. Kama unavyoona hapo, nyimbo ikiwa na masaa 7 tu ilikuwa na zaidi ya watazamaji 300,000 kwenye mtandao wake wa YouTube. Mpaka sasa hivi tunapozungumza ina zaidi ya watu 300,000 kwenye mtandao wake wa YouTube. Lakini kama likes unavyoona hapo, likes 45,427 ndo mpaka sasa hivi watu wanaozidi kuangalia, lakini wanaozidi kulike hii nyimbo ya Komasava ambayo Diamond amemshirikisha Jason Derulo pamoja na Khalil Harrison, ambaye tunajua kwa siku za hivi karibuni, kama utakuwa unafuatilia vizuri kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook na Instagram, kunakuwa na posti na video mbalimbali ambazo Jason Derulo yeye mwenyewe alikuwa anacheza nyimbo ya Komasava, na utakumbuka zile chati za ambazo alizivujisha Diamond mwenyewe pamoja na Derulo kuhusiana na nyimbo yao au kuhusiana na ujio wa nyimbo yao remix, lakini hawakutaja kama remix, lakini sasa hivi tumeona imekuja remix mpya ya kwao wenyewe, yani namzungumza Jason Derulo pamoja na Harrison pamoja na Diamond ya Komasava, nyimbo ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri zaidi. Binafsi mimi kwa nilichokigundua na nilichokifurahia kwenye hii nyimbo, tukiachana kwanza na location, beat mwenyewe katengeneza mwenyewe mtu mzima S2Kizzy, na pale mwanzoni pale unamuona S2Kizzy kabisa, lakini director wa nyimbo hii ameweza kuidirect vizuri kabisa. Lakini ngoma hii mpaka sasa hivi remix hii inaonyesha kwamba imekula hela nyingi sana. Why nimesema hivyo? Budget ya nyimbo hii ilikuwa ni kubwa sana. Achana na kumtafuta Derulo na kutafuta watu wengine kwenye video hii, lakini angalia location nyingi sana zimetumika kwenye video ya nyimbo hii. Kuna location kama sio ya Manyara basi itakuwa ni ya Ngorongoro au Serengeti. Unaona kuna kama jamii ya Wamasai kwenye video hiyo, wako pale, lakini utaona kuna watu mbalimbali kutoka China, kutoka India, watu kutoka Dubai, watu kutoka mataifa mbalimbali pia. Diamond pia naye akiwemo kwenye mataifa hayo. Lakini ukiangalia pia video hii ni kama vile imeshutiwa, kama sio Marekani basi itakuwa ni London au nchi kama hizo ambazo kama unavyoona, kama drone ulikuwa unaiona hapo, basi kiukweli ni moja kati ya video ambayo imekula hela nyingi sana. Lakini haijala tu hela nyingi tu, haijatosha hapo, lakini tumeona imetumika nguvu kubwa Yaani nguvu kubwa namaanisha imetumika nguvu ya hela nyingi sana kuhakikisha kwamba nyimbo hii inaenda na inaenda mpaka kumfikia Derulo. Ni kwamba kulikuwa na nguvu kubwa sana ambayo Diamond alikuwa anaionyesha. Tumeona nyimbo hii imechezwa mataifa mengi sana, China, wapi wapi, lakini ikiwa na lugha zaidi ya 10 za mataifa mbalimbali duniani. Kiukweli imekuwa ni nyimbo ya worldwide, lakini kama unavyoona hapo mwanzoni kabisa video hiyo ikiwa inaanza ni kwamba inaonyesha kama imeshutiwa kama kwenye bara la Afrika hivi, yani hapa kwetu Afrika ndo nyimbo hii imeshutiwa, lakini imeonyesha baadhi ya sehemu pia za Afrika ikiwemo kama hivyo nilivyokuambia kama Serengeti, Ngorongoro. Kuna hifadhi fulani nafikiri itakuwa ni kama sio Serengeti basi itakuwa Ngorongoro, imeonyeshwa pia hapo na mandhari pia mengine. Hii unaionaje hii ubunifu kama huu? Lakini nyimbo kama hii tunaona inakimbia sana. Wengi wakaenda mbali zaidi wakasema Diamond ameachia video hiyo kwa sababu na msanii pia mwingine Marioo ameachilia ngoma yake. Yeye ngoma yake ilikuwa namba 1 on trend, lakini tunaona Diamond baada ya kupandisha tu kuwa na masaa 7 ikawa na watazamaji zaidi 300,000 na ikawa pia yenyewe imepanda namba 1 on trend. Kwa hiyo atakuwa namba 2 sasa hivi, Marioo namba 2 on trend na nyimbo yake ya Hakuna Matata. Bana, hiyo ndo moja kati ya story mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye ulimwengu wa burudani. Diamond amefanya vibaya, amefanya vizuri kupandisha video siku moja na Marioo. Unaweza ukaniambia hapo kwenye comment na mimi nikasoma comment yako. Kubwa zaidi hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya BM Mbasha TV. Binafsi mimi unaweza ukanifollow kama BM Mbasha.